Eneo letu lina hekta 97.4, eneo la Tabora Wasichana, na limekuwa wazi tangu mwaka 1928. Shule imekuwa ikivamiwa na vibaka, hasa ya Tabora Wasichana. Vibaka wanaingia wanaiba vifaa vya wanafunzi, mabegi yao. Kuna kipindi ambacho mwaka 2017 kuna mwanafunzi aliweza kubakwa. Alichukuliwa bwenini akapelekwa nje ya shule nyakati za usiku kwa sababu ya kutokuwa na uzio na akafanyiwa unyama. Wanafunzi wanasoma bila kuwa na amani. Kwa Tabora Wasichana tuna wanafunzi wenye ulemavu na wamekuja Tabora Wasichana kwa maana ya security. Kwa hivyo tunaona ni muhimu sana uzio uwepo ili hawa watoto pia wakiwepo shuleni wasome kwa usalama na amani.
Tumeshuhudia matukio mengi ya uhalifu katika shule yetu, hasa kwa sisi watu walemavu. Ukiangalia matukio ambayo yamepitika katika nchi yetu, mauaji ya watu wenye albinism. Kwa hiyo ukosefu wa uzio katika shule yetu ulikuwa unatupa changamoto kubwa ya usalama, hiyo ambayo hiyo inatengeneza woga, kwa hiyo mtu anashindwa kuconcentrate kwenye masomo kwa kuogopa kwa kuhofia usalama na hali ya usalama kwa ujumla. Katika tunawaomba wadau mbalimbali, wanafunzi waliosomea katika shule ya Tabora Girls, wanafunzi waliosomea katika shule ya Tabora Boys, wadau mbalimbali, mashirika ya umma na viongozi wa serikali, tunaomba sana kuchangia shule ya Tabora Girls kujenga uzio.
Kutokuwepo kwa uzio kunasababisha mambo mengi sana ambayo ni hatarishi kwa sisi wanafunzi na mengine ni hasara. Kwa mfano, kuna changamoto kubwa sana tulionayo ni ya wizi. Kuna watu wanakuja wanaiba sana shuleni, kwa sisi hapa tunaita kakawezi. Na ukiachana na hiyo, kuna wapita njia wengine tu wanapita, yani shule inakuwa kama sio shule tena.
Na ikumbuke kwamba shule hizi zimebeba historia kubwa sana. Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma kwenye shule hii, lakini pamoja na viongozi wengine wakubwa wa serikali pia waliweza kupita katika shule hizi za Tabora Boys na Tabora Girls. Shule ya Tabora Girls inazo hekta 97. Lakini shule ya Tabora Boys kwa mujibu wa ramani approved survey plan ya mwaka 1984 inaonyesha kwamba eneo la shule hili ni hekta 34. Kwa wataalamu wetu, baada ya kuwa tumewa engage kwa ajili ya kutufanyia mahesabu ya gharama za kuweza kujenga uzio kwa pande zote, yaani Tabora wasichana pamoja na Tabora wavulana, gharama yake ikaja kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 400. Tukasema tunazipata wapi hizo pesa? Kwa sababu ni bilioni 1 na milioni 400 sio mchezo, si ndio? Ni hela nyingi kidogo. Ndio tukachekecha, tukaumiza vichwa, mimi kama mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, kwa kushirikiana na ofisi ya afisa ya elimu sekondari, kwa kushirikiana na wakuu wa shule hizi mbili, tukasema tuna kila sababu ya kuweza kuandaa harambee ya kuweza kuchangia ujenzi wa uzio wa shule hizi mbili. Na harambee hiyo tumeipanga iweze kufanyika mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Na harambee hiyo itafanyikia kwenye ukumbi wa Princess Glory ulioko katika shule ya sekondari ya Tem Hill katika manispaa yetu ya Tabora. Nikiwa kama mkuu wa wilaya, ni rai yangu ama niombe wale watu wote waliosoma katika shule hizi mbili, yani Tabora wasichana na Tabora wavulana, waweze kujitokeza kwa wingi ili kusudi waweze kuchangia kwenye harambee hiyo ya ujenzi wa uzio wa shule hizi mbili. Lakini sio wale waliosoma tu hapa, lakini pia niombe wafanyabiashara wengine, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wote ambao wataguswa na kuchangia hii harambee waweze kutuchangia kwenye hiyo harambee yetu ambayo itafanyika mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 4. Tuna kila sababu ya kuweza kuzisaidia hizi shule, kwa sababu tukiwa na uzio, kwanza tutaweka mazingira mazuri ya usalama kwa hizi shule zetu. Kwa sasa hali ya usalama haiko vizuri sana, kwa sababu wapo wananchi wanapita katikati ya hizi shule. Lakini jambo la pili, tukiwa na uzio wa hizi shule tutaongeza nidhamu kwamba watoto watakuwa hawana uwezekano, tutapunguza uwezekano wa wanafunzi kuweza kufanya nini, kutoroka mara kwa mara. Lakini jambo la tatu, tukitengeneza uzio kwa ajili ya hizi shule zetu mbili, Tabora Boys na Tabora Girls, tutakuwa tumeprotect haya maeneo kuvamiwa na watu ambao ni wavamizi. Ikumbuke kwamba mwaka juzi tulibomoa nyumba zipatazo 58, kama 55 58 pale katika upande wa Tukutuku, upande wa eneo la Tabora wasichana. Sasa wazungu wanasema tiba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tukiweka uzio kwa shule zetu hizi mbili za Tabora wasichana pamoja na Tabora wavulana, tutakuwa tumezuia riski ya maeneo haya ya shule kuweza kuvamiwa na kuweza kujengwa na wananchi katika halmashauri ya manispaa yetu ya Tabora. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Tanzania wazalendo ambao wanaguswa na hili jambo la kuweka mazingira Tabora Boys na Tabora Girls kuwa salama, basi niwaombe waweze kutuchangia Kwenye hiyo harambee yetu ya ujenzi wa uzio wa Tabora Boys na Tabora Girls. Wanaweza kuchangia katika account number 510 10,472 iliyoko katika tawi la Mihayo ya benki ya NMB.